Jeshi la polisi limesema video inayosambaa ikimwonyesha dereva bodaboda akikamatwa kwa nguvu katika eneo la Maili Moja Kibaha mkoani Pwani ni askari walikuwa wanamkamata mhalifu ambaye alikaidi amri. Taarifa iliyotolewa leo Jumamosi Februari 22, 2025 katika kurasa zao za mitandao ya kijamii imesema kuwa kijana huyo anatuhumiwa kufanya uhalifu kwa kutumia pikipiki maarufu kama Vishandu. Na nukuu, "Picha hii mjongeo iliyopo kushoto inayosambazwa kwenye mitandao ya kijamii na watu mbalimbali kutoa maoni yao ni tukio la ukamataji lilifanywa na askari polisi Februari 20, 2025 katika eneo la Maili Moja, mkoa wa Pwani. Mtuhumiwa huyo Rajabu Hassan alikuwa anatafutwa kutokana na tuhuma mbalimbali za kujihusisha na matukio ya uporaji kwa kutumia pikipiki ikiwa imekunjwa namba za usajili, yani plate number, na wakati mwingine ikiwa haina namba ya usajili kwa jina maarufu Vishandu, imeeleza taarifa hiyo. Mwisho wa kunukuu. Taarifa hiyo imeongeza kuwa na inukuu, "Hata wakati anawakimbia polisi walipojaribu kumkamata na kuwakimbia katika eneo la Mwendapole, pikipiki aliyokuwa anaendesha ilikuwa haina namba ya usajili. Baadaye polisi walifanikiwa kukamata katika eneo la Maili Moja, ilikuwa haina namba ya usajili. Wakati wa ukamataji alianzisha vurugu ili kukaidi ukamataji pamoja na askari kujitambulisha kwake. Hata hivyo, walifanikiwa kumkamata na kumfikisha kituo cha polisi Kibaha ili kuendelea na taratibu nyingine za kisheria kuhusiana na tuhuma zinazomkabili, imeeleza taarifa hiyo. Taarifa hiyo ilitolewa na msemaji wa jeshi la polisi imeeleza kuwa ndugu zake wanazo taarifa kuwa anashikiliwa katika kituo hicho. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi kuhusiana na sakata hilo.